You, Mr. DJ, for showing us what mama gave you. Namuona babangu yupo, makofi kwake tafadhali. Ya babangu yupo kwa mganga muda huu amedhulumiwa kiwanja. Kuna Wapemba humu ndani? Zipo keria mbili tu ambazo Wapemba hawaziwezi. Nazo ni kuimba singeli na kutangaza mpira. Hiyo yote ni kwa sababu hivi vyote vina, yani unatakiwa wewe uwe haraka uendane na yale matendo pale. Sasa hebu imagine kama Mzenji anakuimbia singeli, labda kama Manifongo. Tunaijua ile, nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Sasa imagine Mpemba anakuimbia hii. Nasikia inaga ushemeji tunakula. Nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Au kwenye mpira, mpira unatakiwa uwe faster kabisa, yani inapoanzishwa pasi unaenda nayo. Sasa imagine Mpemba anakwambia anaanzisha Ishmanula. Aishi Manula pale anamwanzishia nani? Onyango. Onyango si mkubwa nyie huyu. Onyango anapiga na goli lake la kushoto kimo cha mnazi. Unamkuta Morrison. Morrison na midevu yake kama Ustazi Dhahoro. Namna gani pale Morrison anaangushwa na Faisal Toto. Inapigwa kona. Inapigwa faulu pale, kipa anaitoa kama vile anaangua dafu. Lakini ni kona. Anaenda kupiga nani? Unishomari Kapombe akiwa na upara wake wa kibabe kabisa pale kama Ustazi Juma. Anapiga kona. Eti goli. Boko amefunga nyie unaambiwa. Ona wanavyoshangilia. Wanacheza. Wanacheza kama kwa kwenye maulidi. Tuachane na Wapemba, waacheni kunitoa busha. Na mimi leo ndo mara kwanza nimefika maeneo haya na nilipotea. Sema nime experience kitu. Huku Ushuani bwana, pako tofauti na sisi wa Uswazi. Kwanza matangazo ambayo unakutana nayo tu huku. Unakutana Garden Love Massage. Hujakaa vizuri pale mbele unakutana mlete mtoto wako St. Louis Primary School. Hujakaa sana unaambia Health Fitness Massage. Tunakaa Uswazi tupo. Tunaopita njia ya Mwenge kwanza unakaribishwa na bango la Rasi Simba. Jifunze Kiingereza kwa muda mfupi. Na haijaishiaga hapo tu. Sisi Uswazi na tuko sawa kabisa na wao kuanzia lifestyle na kila kitu. Uswazi bwana mmeni mind. Huu mchezo hauhitaji hasira jamani. Mimi nachekesha tu hapa. Na speaking of, labda mimi naomba kwanza tuongelee kuhusu mbona mcheki? Chekeni basi. Mimi natokea Arusha. Kuna wakazi wa Arusha huko? Kama ni mkazi wa Arusha nyosha mkono juu. Wanangu wa kaskazini. Unajua mzazi wa Arusha akishagundua unavuta bangi, akupigi, akugombezi, ana show love. Anakwambia tu mwanangu. Mimi babangu aliniita hivyo akamwambia mwanangu Ramson, kama kweli umeamua kujikita katika haya majani, vuta bangi anauza mwenyekiti wa mtaa pale. Yaani vuta na pia uvute kote, usije ukavuta bangi anauza Ustazi Dhahoro. Ustazi Dhahoro ni nani? Ustazi Dhahoro ni Mpemba ambaye alikuwa anakaa Chuga. Kwa hiyo bangi yake ilikuwa na material ya Kipemba. Sasa mimi sikujua kwa sababu gani mzee wangu amenikataza. Ila nilikuja nikajua baada ya siku nilovuta. Kwanza ilikuwa tofauti. Bangi ya Chuga iko hivi. Ukivuta lazima upandishe mabega juu, yani ukipiga. Alafu kinachofuata ni
Unapunguza utamu, punguza utamu.
ila hii bangi nilovuta ilikuwa tofauti kabisa. Kwa sababu ilikuwa na sound hivi. Nilichokuwa na sound mimi. DJ tupe. DJ sound number 2.
Nadhani mshaona tofauti kati ya bangi ya Chuga na bangi ya Wapemba. Umeona? Na haikuishia hapo tu. Kwa sababu bangi ya Kipemba ukivuta, nyimbo ambazo zinakuja kichwani, kwa sababu huwezi kuvuta bangi bila kuplay ngoma, utaplay mangoma. Ukishavuta kuna yale mangoma yanakujaga kichwani. DJ, nipe vitu. Bangi ya Chuga. Mnataka muione ya Zenji ikoje? Mnataka muione ya Zenji ikoje? Kabla ya Zenji tuwape hizi bangi za mikoa mingine zinakuaga hivi. Ukishavuta sound ambazo zinakujaga kichwani. Kwanza hawa watu wakishua ambao wanazivutaga hizo bangi zao, kwanza wanajikutaga kama tayari wako South Africa yani. Yaani wanawazaga ni ya mapiano nini. DJ tupe. Wanangu njoo. DJ kata. Sasa ya Kizanzibari ndio inaoua. Bangi ya Kizanzibari iko hivi. DJ tupe. DJ. Unanilostisha baba.
Una hamu nikuseme, nikusema utalia. Una hamu nikuchambe, nikuchamba utazimia. Una hamu nikuseme, nikusema utalia. Una hamu nikuchambe, nikuchamba utazimia.
Mr. DJ. Thank you. That was my time. My name is Ramadhan Alibaba.
Alright. Sasa. Asante kwa kutuchekesha bana Ramadhan.
Thank you.
Kazi nzuri.
So kidogo baba.
Sasa una potential, una kitu.
Nashukuru.
Lakini mimi nimekuwa mtu ambaye nimehudhuria comedy kadhaa, maonyesho ya comedy kadhaa. Sasa kuna vitu ambavyo naona vinakuwa vinajirudia mara nyingi kwenye comedy zetu za Kitanzania. Mimi sitaki uelekee huko. You have to come, yani inabidi uje na vitu vako. Najua watu wengi wanapenda kuigiza ya Uswazi na Ushuani, wengine wanataka kuigiza ya hiyo ya Arusha ya kwako, it's okay, lakini ingebidi iwe unique zaidi. Lakini wewe una potential ya kufanya zaidi. Nafikiri tu hujaamua nafikiri kujishughulisha zaidi ya kuleta kitu ambacho tumezoea kukiona kila siku, lakini una potential.
Nashukuru.
Yeah.
Yani what the chief judge is saying is anahitaji kuona variation tofauti. You need to bring more variation, au sio? So that you can give your performance more dynamism, eh? Mtu akikuangalia anasema that was dynamic, that was outstanding.
Ndio.
Ah, mbona angalia nyuma? Ah?
Amna, napata libicho wanavyoongea hivyo.
Oh, you're getting a big head.
Yeah.
Yeah. But also, I love your interaction with the audience. It's okay, although it's very hard to make me laugh. But if you're able to even make my kangozi kidogo tu kakashtuka, you have something, although it's the nom nom, it's nothing, it's outstanding. Yani kwamba ile, oh my God, I'm cracking my ribs, I'm about to die. No, my tears are rolling over. No. So you can, no, but it's true. Okay, were you guys, machozi kutoka?
No.
Tumbo inakuuma?
No.
Ah, no.
Kwa sababu ukicheka tumbo inaumaga kama vile umefanya sit-ups, eh?
Sisi wanaume yani opposite.
Amezoea kufanya ma sit-ups na nini. All right, you understand what I'm saying though?
Yeah.
Okay.
Asante.
Ramadhani, ongeza juhudi tu.
Sawa.
Mimi hicho ndo naweza nikakwambia. Personality hiyo, you are meant to do that. Lakini tu fanyia kazi content yako, ongeza juhudi, that's it.
Sawa, nashukuru.
Yeah.
Kila kitu kimezungumzwa, labda tu niulize, kwa hiyo hapo ya wapi leo umeipiga?
Rahisi ya chuga. Warawara naelewa.
We. Oh oh. Oh oh. Oh oh.
We, naomba nimtetee Warawara.
Yes.
Eh?
Warawara has never in his life entered any other substance in his DNA, in his blood.
Juaje?
Hajawahi. Tumemaliza. Umewahi kuingiza Hajawahi.
Sijawahi. Sijawahi. Thank you so much.
Naya bana Ramadhani, all the best.
Rama, lo, namalizia.
Hajawahi.
Kitu kizuri kuhusiana na mashindano yetu ni kwamba unapokuja na kitu cha tofauti unakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Na mimi nimekuwa nikiwaambia washiriki wengi waelewe kwamba unapokuja na kitu cha tofauti unakuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Na especially mtu kama wewe ambaye ni comedian, ina maana wewe sisi tutakuwa tunataka tukuone every time unakuja kutuchekesha. So kama utapata nafasi, please come up with some good stuff, au vipi?
Sawa sawa, ina
Kwa maana hashtag be unique.
Definitely.
Haikatai, nimeipata hiyo.
Haikatoksi.
Haikatai diki.
Hainaga maji jomba.
Hajawahi kukataa baba.
Sepa.
Sepa.
Hey.
Thank you guys.